Hakuna chief or assistant chief or a police officer atapatikana akiongea mambo against the government of the day. Hakuna. It is illegal, it's unconstitutional. Tukipata police officer anasema anatusi rais, anaimba slogans ya siasa, ati police officer bado anataka kuserve the government of the day and the country of the day, na anaongea huko ati ako na political right, anaita President Kasongo ama anaimba vitu ya one term, that police officer or a public servant should be fired immediately.
Talking about, he thinks that he's going to parade issues of terrorism in America for him to get votes. Your Excellency, we want to say without fear of contradiction, because he has said he has information and he knows and he has an agent who is sitting in meetings with Al-Shabaab. As soon as he lands in Kenya, he must record a statement to tell us exactly which meetings he's doing with terrorists. This country, we have joked for far too long. Lakini bahati mbaya. Na mtu kumbafu kama huyo alifataje kukaa kiti kama hii jameni? You know? It is just unbelievable. And so we are saying that we must carry ourselves with the responsibility that deserves if you are holding a public office. Such a person, mtu anaongea namna hiyo atakuwa rais ya nchi yote? Huyo mtu anaweza kuwa rais ya, alishindwa kuwa deputy president, hakumaliza hata half term. Alafu anakuja kutuambia sijui one, sijui what term. Yeye mwenyewe angemaliza half term. Kwa kitabu ya kisheria, kwa history ya Kenya, anakaa kama mtu hajawahi kuwa deputy president. Ilioshwa kabisa na ile impeachment ikapotea. Alafu anakuja kutupatia lecture hapa. Hapana.
If the former deputy president is not going to record a statement about what he said about Al-Shabaab and the country, then the right thing for him is to we check him in a mental institution for mental assessment, because his level of contradictions can only be that he either is a pathological liar or is a mental case that needs treatment. And Constitution of Kenya insists that for people to hold public office, they must be of sound mind, which is at the moment extremely questionable. And I guess that it comes with the stress of losing such a high office. And there is nothing wrong for him being treated for mental health, because mental health is also part of areas that we in the security sector would like to ensure that our people are operating in our well-being. And there are many of these cases in the political circles that are untreated. And as a result, they cause greater havoc and harm in the country. And I think that it's no longer a joke. Who the deputy president, former deputy president is at the moment is no longer a joke. Most of you share TikTok posts of his messages and so forth. You are actually the ones who encouraging a person who is unwell to continue saying more things that are going to be to hurt our country. And I think those who are around him should help him get medical treatment, because then there are continuous conversation. Somebody out there may think that he's a serious person when he's not.
If you are going to go to a club to drink alcohol, you must go with your ID and you must be 21 years old. And there is no club you will be admitted without an ID.
Tulienda kuzindua policy ya NACADA yenye nasema pombe, mwenye anakunywa pombe akuwe 21 kuenda juu. Tukasema kwamba pombe isiuzwe karibu na shule. Tukasema kwamba mambo ya pombe isitangazwe saa 1 jioni, saa 2, saa 3, wakati watoto wanaona mtu ameadvertise pombe. Tukasema kwa social places, pombe, recreational places yenye watu wanaenda kwa mchezo na nini, wenye watoto wanaenda training, isikuwe mahali pa kunywa pombe. Sasa tumepigwa jana, mimi nimewekwa huko headline, huyu amepigwa, ameambiwa sijui nini, sijui Kipchumba hii serikali inataka kuharibu nchi. Unaona wale watu wanajiita watu wa kanisa, hakuna hata mmoja alinitetea. Hakuna. Hakuna hata mwenye alisupport huyo Moriku kusema hiyo sheria ni sawa, na ni watu ya kanisa. Hii watu ya kanisa. Niliona mzee mmoja wa kanisa jana,
Kitu ya kwanza anasema Kipchumba ashtakiwe na hakusema hata kitu moja kuhusu mambo ya pombe. Nyinyi mnataka pombe itembee kila mahali, eh? Kwani tukisema pombe ikuwe 21 years, ati wale wanauza pombe wanakuja kusema ati profit itaenda chini? Yaani nilikuwa naona kampuni kubwa kwa Kenya inasema, oh, watoto wa pombe ikipelekwa 21 years uchumi itaanguka kwa sababu wakunywa pombe watakuwa wachache. Kuna mtu kichwa yake ni mzuri sana anaweza sema ati ni vizuri pombe watoto wa 18 years mpaka 20 years wakunywe pombe? Nani ako hapa anasema mtoto yake akifika 18 akunywe pombe? Tukipeleka 21 iko makosa? And these companies are not ashamed to say that they want to make profit from children of 18, 19, 20. Tumeambia tu ngojea ifike 21 ndio akunywe hiyo pombe mzuri. Anasema ati sisi ni wabaya. Hey, lakini Kenya jamani, yani tumeanza kuzama.